Mwana Shalukani begi kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kuelekea siku ya Idi, siku ya kesho. Pembeni yangu hapa nipo na Shehe Mkono, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni mdau wa mpira nchini kwetu Tanzania, kutokana na kile ambacho kilichotokea siku ya jana katika mchezo wao kule Mwanza, mnyama Simba kuangusha alama mbili. Kwa vizuri?
Mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zimwende yeye. Yeye ndo ametufanya mpaka tunaojua saizi. Kwa hiyo mimi sina cha kumlipa, bali tuendelee tu kufurahia matunda yake hapa duniani na kesho akhera.
Ndio. Mkono, jana ligi kuu Tanzania bara iliweza kuendelea. Mnyama Simba ameangusha alama mbili mbele ya Pamba. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Young Africans kwa hivi sasa wanasema Simba licha ya kuwa na timu bora lakini inaangusha alama, lakini pia ratiba iliwafanya Simba mpunzike. Hii kwenu nyinyi mnaichukuliaje kusema Simba na ubingwa ni vitu viwili tofauti, maji na mafuta?
Moja kwanza katika dunia huwezi kumzuia mtu kusema. Cha pili kwangu mimi naiangalia Simba katika ushindani, siangalii Simba katika kufeli. Kwa hiyo tukiangalia Simba katika ushindani imefanya jambo zuri sana, na hususani msimu kama huu ushindani pia unaongezeka na watu tunaona, na hata leo ukiangalia mwenyekiti wa bodi Crescentius Magori amesema hakuna maigizo katika mpira. Kwa hiyo na hata ukiangalia katika timu ambazo sasa hivi zinapata ushindani sahihi ni Simba Sports, na hata ukitaka kuziangalia replay ya mechi Simba na Dodoma, Simba na Pamba, Simba na Yanga, umeelewa, Simba na Tanzania Prisoni, ni bonge moja la mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo hayana maigizo. Kwa hiyo wakati sisi tulikuwa tunapiga kelele kuhusu udhamini wa mtu mmoja kudhamini vilabu 7, tulikuwa tunamaanisha tulikuwa tunapata tupate game intensity kama hizi.
Ndio.
Umeelewa? Lakini sio eti mtu anakwenda anashinda goli 7, anashinda goli 5, anashinda goli 6. Umeelewa? Mechi yenyewe hazieleweki, mechi nyingine zinakuwa za maigizo. Kwa hiyo sisi wenyewe sometimes ilikuwa inatuuma sana, lakini sasa tunashukuru Mungu, bodi ya ligi kisha na TFF imepunguza udhamini na tunaona sasa hivi vilabu vinakaza, marefali wanatenda haki, marefali wanachezesha vizuri, japokuwa baadhi ya wakubwa wao washazoea kubebwa. Kwa hiyo ikitokea labda refari labda kidogo matukio ya kibinadamu wanaanza kumng'ang'ania refari, kumbe wamesahau kuwa ligi yetu sasa hivi sio ile ligi ya miaka miwili nyuma. Ligi ya miaka miwili nyuma ilikuwa ni ligi ya maigizo, sio ilikuwa ligi ya ushindani. Kwa hiyo mimi kama mimi nawapongeza Simba kwa mechi ya jana, wamejitoa sana, wamepambana sana, sina kumlaumu. Ukiangalia mechi ilikuwa mechi moja bora sana. Yaani ukiangalia mechi unajua kabisa hii kweli ni mechi ya ligi kuu, sio mechi ya mipango mipango. Japokuwa Jadi naye vile vile ilichangia, Jadi ilichangia. Hata ukiangalia goli lao waliofunga lile, ule mpira wakati unawekwa pale, wapigaji walikuwa wanne, lakini alokuja kupiga ule mpira ni fullback. Kwa hiyo mafullback wengi kupiga free kick kama zile inakuwa ngumu sana. Lakini all to all, mimi nawapongeza Pamba, wamecheza vizuri, waendelee kucheza hivi, watupe ushindani uliokuwa sahihi, ili bingwa akipatikana basi apatikane bingwa wa halali.
Ndio.
Sio, umeelewa vizuri? Tukienda katika mashindano ya kimataifa yanafungwa magoli kama yale waliofunga Pamba. Huwezi kukuta eti magoli sio akina Prince Dube sio wanafunga magoli ya kichwa. Huwezi kule kuyaona. Kwa hiyo kwangu mimi Pamba nawapongeza sana, na sisi tunahitaji tupate mechi kama hizi, yani mechi tafu, mechi ngumu, hata kama mtu anakuwa bingwa sio mbaya, lakini unajua kabisa timu yetu ni bora.
Young Africans kesho Mkono wanacheza pale Dodoma, wanaenda kucheza na Mtibwa. Young Africans bado wapo juu pale kileleni, wanaongoza ligi baada ya sare ya mnyama. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Young Africans wanasema wamerejea katika ubora wao, wanarejea wamerejea kwenda kutetea ubingwa wa kwao. Hii kwa kwao unaizungumziaje na kile ambacho alichokizungumza Ali Shabani Kamwe kana kwamba fumbo amelitoa kwenda kwa mchezaji wa Simba Nickson Kibabage? Kwako wewe hii umeionaje ama ulivyoiona katika mitandao mbalimbali ya kijamii unaizungumziaje?
Kwangu hapo kuna vitu viwili, mechi ya kesho kati ya na Mtibwa Sugar na Mtibwa Sugar. Mimi kama mimi hiyo mechi Yanga anaweza akashinda, lakini asitarajie urahisi sana kutokana na Mtibwa naye vile ukiangalia hawako mbali sana, na ukiangalia wana vijana wanakimbia, wana speed, usitoshe pia mechi inachezwa mkoani. Kwa hiyo wanaweza wakashinda.
Au hata sare pia inaweza ikatoka. Sisi tunachokihitaji sio Yanga kutoa sare. Sisi tunachokihitaji sio Yanga ashinde. Sisi tunachokihitaji sio eti Mtibwa eti ashinde ama labda asuluhu. Sisi tunachokihitaji mtu akishinda ashinde kwa haki na mtu akisuluhu asuluhu kwa haki. Hawa ambao wameweka pesa yao Azam TV, TV Right inarusha zile mechi, mtu uenjoy kuangalia mpira. Yaani sisi hatuhitaji mechi za maigizo, sisi tunataka mechi kweli. Yaani dakika 90 kila mtu anapiga makofi, kama Yanga kafungwa, kama Yanga kasuluhu, kama Mtibwa kafunga, kama Mtibwa kasuluhu, mtu anapongeza. Sio mechi za maigizo. Kwanza mechi ikiwa na magoli mengi inakosa raha. Na kila mtu ataongea peke yake. Lakini swali la pili kuhusu Nickson Kibabage, mimi namwambia tu Ally Kamwe amombe radhi. Amombe radhi Kibabage. Zile sio kauli za kimpira. Mpira sasa hivi ni biashara. Mpira ni maslahi. Hivi yeye kwa mfano kama singi kwa mfano labda yes ya, ile Ally Kamwe anataka kujiuzulu kipindi fulani. Wewe kwani umesahau kama mwaka mmoja nyuma hivi. Kuna message aliutweet mshale kama saa moja moja saa mbili mbili usiku. Akasema anataka kujiuzulu Yanga. Msanii mzuri anashuka stejini pale mziki unapokolea, si aliandika hivyo eh? Aliamua kujiuzulu. Hatujui kitu gani kisababisha mpaka yeye pale ajiuzulu. Kwa hiyo ile Kibabage ni kazi yake. Huwezi jua labda kule alikuwa alipwi mshahara, huwezi jua labda kule alikuwa anadai signing free, huwezi jua alitokaje Singida kuja Yanga. Ally Kamwe yule ni msemaji, lakini Ally Kamwe hana mikataba na wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo hili kwangu mimi nalaani na sio kitu sahihi. Mimi namuomba tu Ally Kamwe amombe radhi kijana. Na mimi pia nahitaji sana kumsihi Kibabage apuuze. Lakini Kibabage hata akisema atweet kwenye Instagram, atweet kwenye Facebook, inaweza ikamletea masuala ya jadi afu ikawa shida kwake. Wazee wa Yanga wale sio watu wazuri, watu wa Yanga sio watu wazuri, ni watu ambao wanaamini sana ushirikina kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mimi Kibabage namuomba Mwenyezi Mungu awe na moyo wa subira, yani avumilie maneno kwenye mipira yapo. Ila na mimi pia namkumbusha Ally Kamwe, Yanga sio ya baba yake. Yanga sio ya mzee Kamwe, ataondoka tu. Umeelewa? Itafika stage ataondoka. Kwa hiyo mtu anapoondoka kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, usipende kuongea vitu tofauti ambao watu wakakuchukulia tofauti. Kibabage anakosa. Umeelewa? Ni kijana ambaye
Wanasema Simba huko anapambana.
sasa huwezi jua.
Kafika alipokuwa anakutaka.
No, yani huwezi jua kule Yanga kapitia changamoto gani. Kwani Feisal Salum si yule pale, alikuwa pale Yanga. Sikaondoka ameenda Azam. Umeelewa? Subiri. Mchezaji ni kali yake kucheza mpira. Umeelewa? Subiri acheze mpira apate maslahi. Kibabage leo akistaafu haiwezi kumsaidia yote Yanga. Umeelewa? Sio vizuri. Haiwezi kumsaidia yoyote, yani Yanga haiwezi kumsaidia Kibabage. Kwani wachezaji wangapi ambao wamepita Simba na Yanga na mpaka leo maskini? Umeelewa? Na hata sasa hivi klabuni pale hawakanyagi, na hata kusema wakitoa ushauri wanatukanwa. Umeelewa? Kwa hiyo yule anatafuta yeye maisha yake. Na ndio maana hata sisi Mohamed Hussein alivyotoka kwetu alivyoenda Yanga, sisi kama wana Simba tulifurahi. Umeelewa? Yeye yule amesema kweli mimi naipenda Simba, lakini yeye amechagua maslahi zaidi. Kwa hiyo sasa mtu anapochagua maslahi zaidi katika karne hii ya 21 huwezi kumzuia. Umeelewa? Sasa hivi watu hawachezi mpira kwa mapenzi, sasa hivi watu wanacheza mpira kimaslahi. Kwa hiyo mimi namsihi Ally Kamwe na ni bado kijana mdogo, bado ana mambo mengi. Mimi nahisi labda yeye kwanza angejikita kwanza kwenye kuoa kuliko kutoka kuanza kumuongelea Kibabage, na kati ametoka tu, kwanza ametoka vizuri Yanga, hajatoka kiubaya Yanga. Umeelewa sio vizuri eh? Kama wewe ulimuona afai, achana naye. Anyesa tena kumuongelea, si kufanyaje, na kwa haileti picha mzuri kwa kijana kama yule Kibabage. Umeelewa? Alafu wale walivyotarajia walijua tofauti, kumbe walikuwa hawajui kama Kibabage katika fullback namba 3 bora nchi hii, watatu kuwataja Kibabage yumo. Kwa sababu yule pale amepita under 17, amepita under 20, amecheza senior team, amecheza nje yule. Umeelewa? Yule anachozidiwa na Shabalala kucheza tu Simba muda mrefu. Lakini ukiangalia mchezaji ambaye mwenye mafanikio makubwa, yani katika nyanja ya karia mpira, ukimweka leo Mohamed Hussein na Kibabage, Kibabage amecheza nje, Mohamed Hussein hajacheza nje. Umeelewa sio vizuri eh? Lakini sisi hatuwezi tukamvunjia heshima nani? Mohamed Hussein. Na ndio maana hata Ahmed Ally alipoulizwa kuhusu Mohamed Hussein akasema sisi tunamuheshimu, hatuwezi kumdharau kutokana katumikia klabu ya Simba na ametumikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii pia nawakumbusha wachezaji wa Yanga kuwa watu wa Yanga hawanaga fadhila, hawanaga shukrani. Kwa hiyo hii sasa message iende kwa Mzize, kakataa hela zile za Waarabu. Mzize si anaumwa saa hizi na alikataa hela nyingi. Umeelewa sio vizuri? Lakini kisa wao ndo waleka propaganda ili mradi Mzize abakie Yanga. Mwisho wa siku majeruhi, mtu wote akishatoka kwenye majeruhi hawezi kuwa yule.
Mtu akishatoka kwenye majeruhi soko lake tena linashuka. Mfano unaona Ulaya kwa kina Eden Hazard walivyokuwa majeruhi walivyorudi. Umeelewa sio vizuri? Soko lake tena likaja likapotea katika mpira. Wako wengi wakina Chidigumbo wengi tu. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo hii ni message send kwa wachezaji wa Yanga, wasicheze Yanga kimapenzi, wacheze Yanga kimaslahi. Ukiona mshahara wako hauingii kwa wakati, ukiona mshahara wako hausomi kwa wakati, ukiona unadai signing fee yako kwa wakati, unadai miaka nenda rudi unazungushwa, achana naye. Yanga ni kama timu zingine. Yanga tu unapita pale kuweka tu historia yako, mimi nilipita Yanga. Lakini sio eti labda umekuja baadaye tu umechoka, eti Yanga ile kakaja ikakusaidia. Swala hilo halipo. Hii hapa ni message senti wachezaji wa Tanzania mwichukue. Na hii yenyewe ameitoa nani? Ali Shabani Kamwe. Kwa hiyo kumbe mchezaji kumbe akitoka Yanga akaenda sehemu nyingine hilo inamuuma. Sasa mpira huko hivyo. Yaani si umeelewa? Kwa hiyo hata issue ya Mzize vile vile kuto kwenda kucheza nje, umeelewa, kuzuia mahela mengi. Hiyo hata pia huyu amesababisha. Alikuwa anamuonea donge mtoto yule. Alikuwa kwa kauli hizi ina shahidi kabisa, alikuwa na kabisa huyu akienda kwa atakuwa tajiri kuliko sisi. Sasa hiyo sasa haifai katika maisha. Kama riski imekuja, mwache mtu apokee riski yake. Kwani wachezaji wangapi wamepita Yanga? Wachezaji wangapi wamepita Simba? Mwache mtu achukue riski yake akaangalie maisha mengine. Lakini sio eti wewe unakuja eti wewe unasema wewe bwana sio kibabage, sio mtoto, sio anacheza matatu, sio nini. Sasa inakusaidia nini? Wewe kwako mbona unayashindwa? Wewe mbona umeoa tu wiki tu mke wenyewe amekushinda?
Anasema kweli.
Umeelewa sio vizuri? Wewe mbona umejenga nyumba umemjengea mama yako na mbona babako hujamjengea, na kati mtoto sio wa mama? Katika dini yetu si ya Kiislamu, mtoto sio wa mama, mtoto ni wa baba. Umeelewa sio vizuri? Lakini kachukua hela kaenda kumchangia nani? Mama yake. Sisi mbona hatujapiga kelele? Kwani mzee kama kwani hataki nyumba? Sasa anataka nyumba. Umeelewa sio vizuri? Mimi mzee wangu alisha kuniambia siku moja, akaniambia mwanangu unaenda Dar es Salaam, au mwanangu unakuwa mkubwa, au mwanangu unatoka unaenda sehemu mbalimbali. Ukiona yani kitu anachokwambia mamako kiko sahihi, jaribu kuoa. Yaani utakapooa ndio utajua kweli mama yuko sahihi kuhusu baba ama la.
Ama la.
Sijui umeelewa vizuri? Lakini yeye kamjengea nyumba mama yake. Si umeelewa vizuri? Lakini atambue mtoto sio wa baba, mtoto sio wa mama, mtoto ni wa baba. Mama kazi yake tu kufanyaje? Kuhifadhi. Yaani si umeelewa vizuri? Lakini si mbona hatujapiga kelele?
Nakuelewa mkono.
Umeelewa sio vizuri? Kwa nini bwana umemjengea mama yako umemwacha babako? Umeelewa sio vizuri? Aidha labda utakuta mama labda anakuambia vitu vingi sana kuhusu babako. Wewe mwenyewe si umeoa umeacha. Kwa nini umeacha? Kama kweli mama vitu anavyokuambia kuhusu babako sahihi, wewe kwa nini umeacha?